Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Naam, bwana, tuko na shabiki wa Simba muda mrefu, naweza kusema ni mkongwe. Tuko na Mzee Mchachu. Mzee Mchachu, heshima.
Salama tu mwanangu.
Kwanza hongera kwa ushindi na hongera pia kwa pointi tatu.
Muhimu tumepata pointi tatu, nashukuru Mungu. Mwana juzi tulipata tena pointi tatu. Mwana bwana. Ligi bado ngumu. Kwa kweli nakwambia ligi bado ngumu. Na mtani mnaona mwenye anaanza kusuasua. Na bado mtani anakwenda mikoani. Na mwanzo mwanzo wao wameanza kucheza sana. Mwana mechi ngumu wameanza kucheza na wao bwana. Na sisi kutoka hapo tulikuwa na mashindano ya kombe la Afrika na nini, kombe la washindi. Umeona bwana. Na wachezaji wetu wengine kwa kweli nao lazima tuseme kweli wanachoka na wao vile vile. Umeona bwana, lakini matumaini kwamba sasa hivi matumaini yafufuka. Mtani akisleki kidogo tu hujua kwamba Simba atachukua ubingwa.
Wengi wanasema kwamba pengine kama mtani ataendelea kutoa sare, Simba mna hakika sasa mnaweza kama mabingwa
Ndio. Umeona bwana. Mpira bwana time yote hautabiriki. Umeona bwana. Yanga kiana kusema Yanga akisleki kidogo tu. Na sisi tukaenda zetu hivi hivi tunaposhinda shinda tunaweza tukachukua ubingwa. Ukaonesha maajabu hajawahi kutokea. Maana Simba watu wakaonesha maajabu. Kuna mwaka mmoja alikuwa nafasi ya 4 mpaka akachukua ubingwa.
hivi hivi.
Hivi hivi nafasi ya 4 na Yanga alikuwa anategemea kwamba kuchukua ubingwa na baada ya Yanga akakosa ubingwa. Na hivi hivi na inaweza kwa maajabu akatokea watu wote mkasanganye. Unaona?
Lakini mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya kisasi na wengi walitegemea labda Simba angeweza kuibuka na ushindi wa zaidi ya bao 4 kama ilivyopita kwa Ruvu Shooting, lakini leo tumetizama ni bao 2 tena kipindi cha kwanza.
Wachezaji bwana ni kama sisi, ni wao binadamu na wao. Hizi mechi tulizocheza, kombe la Afrika, kombe la washindi, ligi, wachezaji nao vile vile nao binadamu wanachoka nao vile vile bwana. Ikae mkijua kabisa sio kila siku mnategemea ushindi ushindi. Mpira vitu vitatu: kushinda, kutoa, kufungwa.
Mzee Mchachu, mkitoka hapa mnaenda kucheza na Azam FC, Azam Complex kule Chamazi. Vipi mtapata matokeo?
Matokeo tupata mazuri tu. Angalau Azam watu wanatupania, lakini safari hii wajua kabisa tutawafunga tu.
Hali yao mbaya.
Sana tena. Wala tutawafunga tu.
Kucheza Inonga, kucheza midfielder, wachezaji wengi wana majeruhi. Kama mnaenda kukutana na Azam, ina wachezaji ambao wana experience akina Muguna, Mudathir Yahya, hii haiwezi kuwapa hofu.
Tunaomba Mungu wachezaji wapone. Mwana leo alipocheza Inonga alicheza namba 6, sio namba yake. Umeona bwana, ndio maana kamuona akacheza, hakucheza vizuri. Umeona?
Swali langu moja ambalo naomba kukuuliza. Wewe ni kipenzi sana cha Mayele. Ulishawahi kuna clip ulishawahi kuonekana anatetema kutokana na staili yake ni nzuri sana, kwa sababu ni mkongwe na una experience kubwa sana. Mayele mechi ya tatu sasa hivi hajafunga hata goli moja. Unaweza ukatoa neno moja, ni nini ambacho kinamkumba?
Mimi nilimwambia, nilisema kwamba Mayele hautaifunga Simba. Umeona, na sasa hivi umeona bwana. Kashakuwa yeye anataka yule magoli, mshindi wa magoli mengi. Sasa namfanya ile kwamba saa nyingine umeona bwana, anatafuta magoli kwa bidii yote na anakosa. Umeona bwana. Na kama ataendelea namna hii hapati tena magoli.
Msimu mzima mzee Mchachu unaishi hapati goli.
Kabisa, nakwambia hapati goli tena.
Hawezi kutetema tena.
Hawezi tena kutetema. Umeona bwana. Mimi kweli nampenda Mayele. Mchezaji ni mzuri, lakini sasa na yeye vile naye kana kacheza mechi nyingi ngumu. Umeona bwana. Na sasa hivi watu wengi wanamkamia, madefensa wengi wanamkamia kwamba asipate goli. Sasa naenda kama goli kuongeza kuchukua kiatu cha dhahabu. Mimi naona anaweza akakikosa.
Okay, asante.
Asante bwana.
Nashukuru.
Asante bwana.
Tuko na Mzee Mchachu. Mzee Mchachu, heshima.
Salama tu mwanangu.
Kwanza hongera kwa ushindi na hongera pia kwa pointi tatu.
Muhimu tumepata pointi tatu, nashukuru Mungu. Mwana juzi tulipata tena pointi tatu. Umeona bwana. Ligi bado ngumu. Kwa kweli nakwambia ligi bado ngumu. Na mtani mnaona mwenye anaanza kusuasua. Na bado mtani anakwenda mikoani. Na mwanzo mwanzo wao wameanza kucheza sana. Umeona, Mechi ngumu wameanza kucheza na bwana. Na sisi kutoka hapo tulikuwa na mashindano ya kombe la Afrika na nini, kombe la washindi, umeona bwana. Na wachezaji wetu wengine kwa kweli nao lazima tuseme kweli wanachoka na wao vile vile. Umeona bwana, lakini matumaini kwamba sasa hivi matumaini yafufuka. Mtani akisleki kidogo tu hujua kwamba Simba atachukua ubingwa.
Wengi wanasema kwamba pengine kama mtani ataendelea kutoa sare, Simba mna hakika sasa mnaweza kama mabingwa
Ndio. Umeona bwana. Mpira bwana time yote hautabiriki. Umeona bwana. Yanga kiana kusema Yanga akisleki kidogo tu. Na sisi tukaenda zetu hivi hivi tunaposhinda shinda tunaweza tukachukua ubingwa. Ukaonesha maajabu hajawahi kutokea. Maana Simba watu wakaonesha maajabu. Kuna mwaka mmoja alikuwa nafasi ya 4 mpaka akachukua ubingwa.
hivi hivi.
Hivi hivi. Nafasi ya 4 na Yanga alikuwa anategemea kwamba kuchukua ubingwa. Na baada ya Yanga kukosa ubingwa. Na hivi hivi na inaweza kwa maajabu akatokea watu wote mkasanganye. Unaona?
Lakini mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya kisasi na wengi walitegemea labda Simba angeweza kuibuka na ushindi wa zaidi ya bao 4 kama ilivyopita kwa Ruvu Shooting, lakini leo tumetizama ni bao 2 tena kipindi cha kwanza.
Wachezaji bwana ni kama sisi, ni wao ni binadamu na wao. Hizi mechi tulizocheza, kombe la Afrika, kombe la washindi, ligi, wachezaji nao vile vile nao binadamu wanachoka nao vile vile bwana. Ikae mkijua kabisa sio kila siku mnategemea ushindi ushindi. Mpira vitu vitatu: kushinda, kutoa, kufungwa.
Mzee Mchacho, mkitoka hapa mnaenda kucheza na Azam FC, Azam Complex kule Chamazi. Vipi mtapata matokeo?
Matokeo tupata mazuri tu. Angalau Azam watu wanatupania, lakini safari hii wajua kabisa tutawafunga tu.
Hali yao mbaya.
Sana tena. Mwana tutawafunga tu.
Kucheza Inonga, kucheza midfielder, wachezaji wengi wana majeruhi. Kama mnaenda kukutana na Azam, ina wachezaji ambao wana experience akina Muguna, Mudathir Yahya, hii haiwezi kuwapa hofu.
Tunaomba Mungu wachezaji wapone. Mwana leo alipocheza Inonga akicheza namba 6, sio namba yake. Umeona bwana, ndio maana kamuona akacheza, hakucheza vizuri. Umeona?
Swali langu moja ambalo naomba kukuuliza. Wewe ni kipenzi sana cha Mayele. Kuna clip ushawahi kuonekana anatetema kutokana na staili yake ni nzuri sana, kwa sababu ni mkongwe na una experience kubwa sana. Mayele mechi ya tatu sasa hivi hajafunga hata goli moja. Unaweza ukatoa neno moja, ni nini ambacho kinamkumba?
Mimi nilimwambia, nilisema kwamba Mayele hautaifunga Simba. Umeona, na sasa hivi umeona bwana. Kashakuwa yeye anataka ule magoli, mshindi wa magoli mengi. Sasa namfanya ile kwamba saa nyingine umeona bwana, anatafuta magoli kwa bidii yote na anakosa. Umeona bwana. Na kama ataendelea namna hii hapati tena magoli.
Msimu mzima mzee Mchacho naishi hapati goli.
Kabisa, nakwambia hapati goli tena.
Hawezi kutetema tena.
Hawezi tena kutetema. Umeona bwana. Mimi kweli nampenda Mayele. Mchezaji ni mzuri, lakini sasa na yeye vile naye kana kacheza mechi nyingi ngumu. Umeona bwana. Na sasa hivi watu wengi wanamkamia, madefensa wengi wanamkamia kwamba asipate goli. Sasa.